Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika Mirindimo, wafuasi wa kiongozi wa NASA Raila Odinga wachangamka katika uwanja wa ndege wa Kisumu waliposikia alikuwa maeneo hayo. Si hayo tu, kuapishwa kwa Raila Odinga, suala hilo limezua gumzo kubwa humu nchini. Paul Nabiswa anapamba Ijumaa ya leo na vituko vya wanasiasa.
Wafuasi wa Baba walijaajaa katika uwanja wa ndege wa Kisumu, wakafurahia uwepo wake mjini kwa njia zilizoongoa nyoyo zao. Kwao baba ni baba. Tukiwa bado katika hoja zinazomzingira baba mwenyewe, mbunge mteule wa ANC Godfrey Osotsi aliwaonya wasaliti ndani ya NASA.
Ati juu Mheshimiwa Savula ambayo tunajua ni mtu wa Jubilee, ati kwa vile hajapata kiti kwa bunge anaambia wenzake ati watoke waende Jubilee. Sisi tulipiga kura tukapigia Raila Odinga, na tarehe 12 bila uoga tunaenda kuapisha Raila Odinga kuwa rais wa Kenya.
Lakini kumbe kaharibu mambo ndani ya chama chake na akapata mgao wake wa shutuma.
Vile ambavyo imesemwa, huenda akawa amechanganyikiwa kichwani, na watu kama hao mwajua ni watu ambao hata katiba inasema kuwa wasiwe uongozini.
Wapinzani wa baba nao wakadhania kuwa anajaribu kucheza ngoma yake.
Tumemaliza kazi tarehe 28. Na wenye wanafikiria watafanya kazi tarehe 12, I want to tell them the government is intact. We will deal with them now.
Naye ndugu Francis Atwoli anadhani kuwa dhambi ya kuwafungia nje watu wakati wa karamu inapanua mzozo wa siasa nchini.
Yeye ni rafiki sana ya president. Ukiongea na yeye mwambie Kenyans want peace. Hapana chest thumping, hapana achukue yote. Hata sisi tunataka samaki. Asichukue yote. You talk to him.
Hii hamu ya kuingia Ikulu inafuatiliwa na wengi. Daktari Alfred Mutua ni mmoja wao.
This needs to be chap chap because unajua mimi napenda maendeleo chap chap. So that our people can benefit while they are still alive. By 2022, 2022 is very interesting to me because some may not like to hear this, but I'm running for president in 2022. And I want to be able to know that the Thwake Dam is done at the time I run.
Pengine wanaotaka kuvuruga azma yake ni kama Bwana Daniel Maanzo ambaye alileta tafurani mahakamani katika kesi ya kupinga ushindi wa Mutua. Hayo ni yake. Baba naye amesinywa na kiherehere cha wageni.
Our friends can give us advice. Give those advice in private. Don't come and shout at us and tell us that we are going to violate constitution. Which constitution, my foot?
Katika ulimwengu wa siasa kuna mbinu mbalimbali za kuwa mtiifu, kama bwana huyu alipokuwa akisema mawili matatu hivi na naibu rais William Ruto. Kwingineko, eneo la Lavington huko Kitale, makazi ya watu yaliteremshwa na mkuu wa kaunti akajipata ndani ya zogo hilo.
Na tunataka kumhakikishia Khaemba ya kwamba sisi kama wakazi ya Lavington hatutateseka kwa sababu yako.
Bila shaka wiki imekwisha na ni wakati wa kusonga mbele. Paul Nabiswa, Mirindimo.